Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia jinsi ya kunena kwa lugha. Unahitaji kunena kwa lugha, unahitaji upate kipawa cha kunena kwa lugha. Bado hujachelewa. Kuna mbinu ambazo tumeziandaa kwa ajili yako ambazo zitakusaidia uanze kunena kwa lugha, umpokee Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambaye ataweza kukusaidia kukuleta Yesu Kristo ndani yako na kukufanya uwe mtu mkuu hapa duniani. Safari ya maisha ya watu wengi hatuongei na Mungu ni kwa sababu hatujui kunena kwa lugha. Kumbuka, kunena kwa lugha ni kuongea moja kwa moja na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Ukiongea kwa lugha ina maana unawasilisha maombi yako, na hapo ndipo Roho Mtakatifu yeye kwa kuugua kusiko kwa kawaida anaanza kukuombea. Kumbuka, ndimi za kunena kwa lugha zinakujenga kiimani. Hicho kitu lazima kwanza ukisome. Ukisoma kitabu cha Wakorinto 14 sura ya pili na sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili hadi wa 4, lakini ukisoma Yuda 1:20, ukisoma Matendo ya Mitume 2:4, lakini pia na Matendo ya Mitume 10:6, lakini pia ukisoma kitabu cha Marko 16:17 anakuambia ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watasema kwa lugha mpya. Kwa hiyo yote inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba ukisema au ukinena kwa lugha, hiyo ni ishara ya moja kwa moja kwamba kibinafsi au ndani yako, ina maana unajijenga kiimani na kujiimarisha. Lakini pia ndimi au kunena kwa lugha huwa kunajenga umma. Labda wewe ni mhubiri, labda wewe ni mtafsiri, labda wewe ni mtu ambaye una kanisa. Kwa hiyo kupitia kunena kwa lugha na kupitia kuwepo mtu ambaye anaweza tafsiri kunena kule kwa lugha, watu watajengeka kiimani zaidi. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:5 hadi 18, 23 hadi 25 inakuonesha wazi wazi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:14 na Matendo ya Mitume 2:4, lakini pia na Wakorinto wa kwanza 14:15 inakuonesha jinsi unavyonena kwa lugha, unavyoweza kuwafundisha watu wakajazwa kwa Roho Mtakatifu, wanaweza kupata nguvu isiyo ya kawaida. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kujazwa kule na Roho Mtakatifu utaweza kunena kwa lugha mpya, na watu kama mnaomba ni kanisani au madhabahuni, Mungu akishashuka, ina maana anawapa ndimi mpya na Mungu anaanza kuwabariki na kuwafanya watu wakuu hapa duniani. Sasa ndoto hizi, unawezaje sasa kupokea zawadi hii? Sababu hichi ni kipawa cha Roho Mtakatifu au ni zawadi ya Roho Mtakatifu kunena kwa lugha. Unawezaje uipokee zawadi hii? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukizingatie, unapaswa kwanza umpokee Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima kwanza umpokee Yesu Kristo. Watu wengi ni Wakristo, lakini hatujampokea Yesu Kristo. Watu wengi tunajifanya kusali, watu wengi tunaishi maisha tunahisi tumeokoka, lakini hatujampata Yesu Kristo. Kumpata Yesu Kristo ni kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ni kuwa tayari kutembea katika uwepo wake na kuwa tayari kufanya ishara za Mungu. Kwa sababu ukiwa na Kristo ndani yako, maisha yako lazima yabadilike. Ndio maana maandiko yanasema kwamba once you step into Christ, everything is new. Kila kitu kitakuwa kipya. Lakini lazima tujue kwamba Yesu Kristo ndo maji ya uzima, ndo mto wa uzima, ndo njia pekee, ndo uweza wa Roho Mtakatifu. Yeye ndo anaweza kukujaza na kukupa uwezo usio wa kawaida wa Roho Mtakatifu. Kisoma kitabu cha Yohana 7:38. Lakini njia ya pili ambayo unatakiwa uitumie itakayokusaidia, lazima urelax, tulia. Ishi maisha yasiyo na pressure. Anza kumwamini Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:2 itakueleza wazi wazi. Kwa hicho kipawa cha kunena kwa lugha kinahitaji moyo uliotulia. Ndio maana maandiko yanasema moyo uliotulia ni dawa nzuri. Watu wengi hatujatulia, tuna pressure, tuna stress, Tunachukulia maisha ya kimwili kuwa na nguvu na sauti kuliko maisha ya kiroho. Tunachukulia kuwa na presha ya vitu vya hapa duniani kuwa na sauti kuliko ile sauti iliyotulia na ya imani ya kumwamini Yesu Kristo atafanya jambo hata kama leo kuna mambo hayafai. Kwa hiyo ukiwa na moyo wa utulivu, Yesu Kristo ataweka roho na hapo ndipo utaanza kunena kwa lugha. Lakini kitu cha tatu, lazima wewe mwenyewe uwe tayari kuchagua. Je, unahitaji au hautaki? Kusoma kitabu cha Zaburi 81:10 anakuambia hivi, kitabu kinasema hivi kwamba walisema kwa lugha kama Roho alivyowajalia kutamka. Hayo ni Matendo ya Mitume 2:14. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 81:10 inaonyesha jinsi neno la Mungu linavyotupa mambo yasiyo ya kawaida. Kwa wewe ukichagua kumtumikia Mungu, ukichagua kutembea na uwepo wa Mungu, Mungu atakutumia kwa viwango vingine. Lakini pia kitu cha nne, unahitaji imani. Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waebrania 11:6 inasema kwamba kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu au huwapa vipawa wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo wewe unapomwendea Mungu ukaamini yupo, ukawa tayari kujitoa kwa ajili yake, na kupa uhakika Mungu atakupa kipawa. Lakini kitu cha tano, lazima uondoe hofu kwamba lugha wenda unayoinena inatoka kwa shetani. Watu wengi tuna hofu, tuna mashaka tunapoanza kunena kwa lugha, tunaanza kuwa na wasiwasi. Lakini Roho Mtakatifu anakuwa anahitaji uwe na amani. Ukiona unanena kwa lugha una amani, jua Roho Mtakatifu amekushukia. Lakini ukinena kwa lugha na hauna amani kabisa, jua kuna connection ya nguvu za giza. Unachohitaji ni kuamini kwamba unapokuwa unaomba, basi Roho Mtakatifu yuko upande wako na yuko ndani yako na yuko tayari kukuelekeza, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayetufundisha, anayetusaidia, anayetuelekeza, anayetufanya tuzidi kuwa watu tunaohitajika na Mungu. Kwa kutengenezwa kwetu na Roho Mtakatifu kunatupa nguvu na vipawa visivyo vya kawaida. Lakini ninachotaka nikwambie kwamba hata kama uneni kwa lugha, usije ukahisi kwamba basi mimi sina Roho Mtakatifu. Hapana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, Roho Mtakatifu ana vipawa vingi zaidi ya 9, na kila mmoja anastahiki au anapewa kulingana na Roho anavyohitaji. Mwingine atapewa nguvu ya imani, mwingine atapewa unabii, mwingine atapewa roho ya utambuzi, mwingine atapewa kwa kunena lugha, mwingine kutafsiri lugha. Kwa hiyo usije ukajifunga unapokuwa uneni lugha. Kumbuka unaweza uwe na hekima. Hekima pia ni sauti ya Mungu inayoweza kukuepusha na mabaya, lakini kukukomboa na kukusaidia kuokoa nafsi za watu wengi. Ukisoma kitabu cha Luka 11:13 anakuambia hivi kwamba basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyenu, je, si zaidi Baba yenu wa mbinguni atawapa Roho Mtakatifu kwa wale wamwombao? Kwa lazima tufikie ile level kwenye maisha yetu, tuamini kwamba Mungu anatupenda na anahitaji tufanikiwe zaidi. Lakini pia lazima tujue imani lazima iende na matendo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba imani pasipo na matendo yoyote imekufa. Imani pasipo na matendo yoyote imekufa. Kwa hiyo tujitahidi katika kuomba, tujitahidi kuwa karibu na Roho Mtakatifu, tujitahidi kumpenda Roho Mtakatifu. Bahati nzuri nishafundisha kwenye video iliyopita namna ya kumkaribisha Roho Mtakatifu na maneno sahihi yanayompendeza Roho Mtakatifu, ya kumkaribisha, kumtambua, kumuinua na kumwambia akusaidie. Hizo ndo kazi za Roho Mtakatifu ambazo unatakiwa uziweke ndani yako ili zikufungulie ulimwengu mpya wa kunena na Mungu kupitia kunena kwa lugha wazi wazi, ukiongea na Mungu na malaika wake. Nawapenda sana. Nahitaji uishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na uweze kuenjoy baraka na vipawa vya Roho Mtakatifu. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi 12 kwenye WhatsApp au kwenye message ya kawaida. Watu wengi wametuma maombi, wamejibiwa leo, maisha yao yamekuwa mapya. Lakini pia usiache kututafuta, tuna vitabu zaidi ya 15 sasa viko sokoni. Mungu akubariki. Ni vitabu vya imani, vya kukujenga, vitabu vya ndoto.
Lakini pia vipo vitabu vya mahusiano ambavyo vitakusaidia kuokoa ndoa yako, kukuponyesha maumivu ya mapenzi, kupata ndoa rahisi na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini pia kuna vitabu vya utajiri na mafanikio, mafanikio na utajiri wa kimungu ambavyo vitabadili historia ya maisha yako. Watu wengi wamebadilisha maisha yao, wewe ni zamu yako sasa. Lakini pia nataka nikukumbushe tuna ushauri pia, usiache kututafuta. Ushauri juu ya imani, ushauri juu ya mahusiano na ushauri juu ya mafanikio ya kiuchumi, ya kifedha, ili uwe mtu mkuu na nyota na mbarikiwa hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. I love you so much. God loves you. Jesus loves you so much. Thank you for watching.